Ni kweli tuna huzuni na wote tuko kwenye kipindi kigumu sana, lakini
Mmeshakula? Mmeshakula tena?
Sasa hata hujasalimia ndugu yangu, hujakaa chini.
Ah, nauliza nyinyi mmeshakula? Mmeshakula? Sema mzee.
jamani,
Hilo swala la kula mbona yani alizungumzii kwa chochote?
Nanga, tuna msiba kwa sasa.
Sasa jamani, aliyekufa tayari huyo amechagua njia yake tayari. Sisi tuliokuwepo duniani tunatakiwa tufe na sisi. Kwa sababu tusipokula tutakufa maana yake sasa.
Hebu naomba tusikilizane kwa makini. Hapa tuna muda mfupi tu wa kuweza kujadili, tutoe maamuzi, kwa sababu familia nzima inatusubiri sisi.
Maamuzi na njaa. Haya basi zungumzeni.
Nisikilizeni kwa makini. Wewe ni shahidi. Marehemu alipofariki alisema anatakiwa aende apelekwe Mwanza akazikwe, tusimzike sehemu yoyote ile.
Kweli kweli.
Kwa mimi kama mkubwa wa familia tayari nishaanza maandalizi, ila nilichokuwa nataka kuwapa ni mrejesho.
Mzee nisikilize.
Tungemsafirisha, nisikilize mpaka nimalize.
Ngoja wewe ujue vitu vingine.
Ngoja basi amalize Nanga.
Ngoja.
Subiri nimalize basi, utachangia.
Marehemu kaacha shilingi ngapi? Marehemu kaacha shilingi ngapi?
Hebu nisikilize basi,
Marehemu kaacha shilingi ngapi? Ujue hizi ahadi zingine msipende kuzisikiliza. Yaani mtu hawezi kusema eti nikifa nikazikwe Mwanza. Ameacha nauli ya kupelekwa Mwanza?
Sasa alishasema kwa ndugu zake sisi.
Si ndio hapo?
Ameacha nauli ya kupelekwa Mwanza? Bora useme kabisa bwana, nikifa mimi nipeleke Mwanza, bajeti yangu hii hapa. Shughuli mtaifanya hivi, wewe utoe msiba hapa upeleke Mwanza, hiyo gharama ya Mwanza, wewe kosta moja bei gani hapa?
Hivi Nanga, mtu anaandaa nini sheria ya kifo chake kweli?
nisikilizeni basi.
Kwa nini unasema sasa eti nikifa mimi nipelekwe Mwanza? Kwa nini unasema hivyo? Sehemu zote hakuna kwamba makaburi.
Hebu nisikilizeni sasa, hebu nisikilizeni. Tunachokifanya ni kwamba mimi nilikuwa natamani tumsafirishe hata kwa ndege, lakini kutokana na gharama za ndege na watu wanaoenda kule ni wengi, kwa sababu
Ndio.
Hadi basi gharama kubwa, sio ndege, hadi basi gharama kubwa.
Nanga, hebu
Subiri bana Nanga.
Sikiliza kwanza.
ungesubiri nikamaliza kuongea kwanza, sawa? Tafadhali naomba unisikilize, alafu nitakupa muda na wewe wa kuongea. Kwa mimi nilichokifanya, tumetafuta kosta tatu ambazo utatakiwa kwenda nazo. Hizi kosta nimetafuta kwa wanangu ambao najuana nao mbalimbali. Kwa hiyo kila kosta itakuwa ni milioni 2 kwenda na
Mama, milioni 6. Hapo jeneza bado, suti bado, si ndio? Watu kule hawajala, hamjajua viti mnapata wapi? Mimi nawaambieni ukweli. Makaburi ya kwa Jimmy pale eneo 70,000. Eneo 70,000. Msiba ekeni hapa, watu watakula wali hapa, tunaenda kuzika makaburi ya kwa Jimmy.
Sasa alishasema akazikwe.
Ye, nani aliyekufa kafa? Aliyekufa kafa anazikwa kokote.
Nanga. Wosia wa marehemu uheshimiwe.
Nigeni mimi hiyo bajeti. Nigeni mimi hiyo bajeti.
Akupe nani hiyo bajeti? Wewe umechangia shilingi ngapi kwenye hiyo bajeti?
Naharibu hela.
Naomba utupishe basi kidogo ili sisi tumalizie hichi kikao.
Basi, haya, tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Basi.
Nenda huko
Tupishe kwenye kikao.
Nenda
Basi, haya basi zungumzeni basi.
wanapika nyuma huko.
Tupishe kwenye kikao.
Basi songei.
Tupishe kwenye kikao.
Wewe umesema unataka kula? Basi mwacheni.
Kosa, naomba mnisikilize, sawa? Kwa ambacho tunakifanya hapa.